Nyakati. Na hija na umra ina nyakati tano za mahali anahirimia mwenye kufanya hija, nazo ni: 1. Dhulhulaifa, nayo ipo upande wa kusini mwa mji wa Mtume wa Madina na unaitwa Abyar Ali. Iko mbali na Maka kwa masafa kilomita 420, nayo ni mahali pa kuhirimia watu wa Madina. 2. Juhfa, nayo iko karibu ya mji wa Rabigh na ina umbali wa kiasi cha kilomita 186 kutoka Maka, nayo ni mahali pa kuhirimia watu wa Sham, Masir na Maghrib, yani Morocco. 3. Yalamlam, nayo ni bonde kubwa kwenye njia ya watu wa Yaman kwenda Maka. Kwa sasa inaitwa Asadia na iko mbali na Maka kwa kiasi cha kilomita 120, nayo ni mahali pa kuhirimia watu wa Yaman. Ya 4, Qarnul Manazil, na sasa inaitwa Asailul Kabir na iko mbali na Maka kwa kiasi cha kilomita 75, nayo ni pahali pa kuhirimia watu wa Najd na Twaif. Na juu yake kwenye njia ya Twaif upande wa Hada kuna mahali panapoitwa Wadi Muharram, na zote mbili ni sehemu ya kuhirimia watu wa Najd na wale wanaokuja kupitia njia ya Twaif. Ya 5, Dhatul Irq, na sasa inaitwa Dhariba au Khuraibat, napo ni mahali upande wa mashariki ya Maka. Umbali wake na Maka ni kiasi cha kilomita 100, na kwa sasa hapo mahali pamehamwa. Nayo ni mahali pa kuhirimia watu wa upande wa mashariki kutoka Iraq, Iran na nchi za nyuma yake. Na yote yaliyotangulia yanathibitishwa na dalili iliyopokewa na Ibnu Abbas kwa kuwa alisema, Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie yeye aliwaekea watu wa Madina Dhulhulaifa iwe ni mahali pa wao kuhirimia, akawaekea watu wa Sham hapo Juhfa, akawaekea watu wa Najdi hapo Qarnul Manazil, akawaekea watu wa Yaman hapo hapo Qarnul Manazil, na akasema sehemu hizo ni zao wao na wanaokuja hapo kati ya watu wa maeneo mengine wanaotaka kuhiji au kufanya umra. Ama Dhatul Irq haikutajwa katika hadithi iliyotangulia, lakini iliwekwa na swahaba Umar ibn al-Khattab. Na mwenye kupita katika hizi miqat bila ya kuhirimia ni lazima juu yake kurudi ikiwezekana kufanya hivyo, na isipowezekana kurudi basi atawajibika kutoa fidia. Na fidia ni mbuzi atakayemchinja Maka na kuigawa nyama yake kwa maskini wa haram. Na atakayepita katika miqat hizi, mtu asiyekuwa wa sehemu hizi atahirimia hapo. Lao mtu wa kutoka Najd apite kwa njia Madina, basi atahirimia katika miqati ya Abyar Ali ya watu wa Madina. Na mtu atakayekuwa yuko ndani ya miqat, basi huyo atahirimia hija na umra pale alipo, mfano wa watu wa Jidda, Bahra na Sharai. Na atakayekuja kwa njia ya kando na miqat kwa bara au baharini kwa njia ya anga, basi huyo atahirimia atakapokabili miqat iliyo karibu, kwa neno la Umar bin Khattab, radhi za Mola ziwe naye, angalieni iliyomkabala na njia yenu. Na atakayetia nia ya kuhija akiwa ni mtu wa Maka au si mtu wa Maka, basi huyo atahirimia akiwa Maka. Ama akitaka kufanya umra ataenda Tanim na Juurana, ahirimie sehemu hizo, nazo ni sehemu ziko nje ya haram.
Na vile vile hija ina nyakati za zama, nao ni mwezi wa mfungo mosi na mfungo pili na siku 10 za mwezi wa mfungo tatu. Ama umra nyakati zake ni mwaka mzima.